Harusi. Kaka. Tutete mwanangu.
Vipi?
Fresh mwanangu.
Mbona usiku?
Ah, kama unavyoona mwanangu, kuna mambo mambo tu yameingiliana, kwa hiyo ningepata muda hata tuzungumze kama inawezekana. Hauna mamsi?
Uchawi nini? Ah, mwanangu unajua mimi kiuni tu mademu wa nini? Wewe vipi, ingia ndani hapa tupige story.
Ndio bro. Ah. Ah.
Vipi babu, njaa?
Bora ingekuwa njaa kama nilivyokuambia.
Uchawi nini?
Bora hata fulani babu.
Kumbuka nini tena?
Mzee wa Rosi, mambo yamenifika hapa.
Ushakopa tayari madeni huko?
Ah, madeni yanayo yamenifika hapa. Kikubwa nini?
Ndio.
Uchawi mwanangu, mama mwenye nyumba kanifungia chumba changu. Narudi nyumbani ile nakuta kwenye mazingira yangu ya kufosi, narudi nyumbani nakuta mamsi yuko nje, namuuliza kipengele nini, mama mwenye nyumba kati ya kufuli hakuna kutoa hata kijiko.
Kwa maana vitu hujatoa.
Sijatoa hata kitu chochote, na mama mwenye nyumba ni mkali kinoma mwanangu, nyuki. Umeona? Ufiki pale ugusi. Sasa mimi nilichowaza mwanangu nini?
Ndio.
Yule mama mwenye nyumba kweli kanivumilia miezi hiyo, siwezi nikamlaumu. Umeona? Ila mimi sasa nachotakiwa mwanangu ni fosi zaidi. Na hapa ninapokuambia nimepata mchongo wa madini huko, yani niende kuna machimbo huko Ndurugumi.
Uone uone ingia machimbo mwanangu.
Nataka ninge machimbo wiki hilo moja la kufosi, nimesikia madini bado yako duniani. Umeona? Mimi nikitoka huko mwanangu, mimi nalipa pale mazingira, kila kitu kinakuwa sawa. Pointi yangu nini unajua?
Ndio.
Mwanangu Rosi, mimi naye tumeishi vizuri sana.
Naamini
Umeona? Toka kiskuli yani.
Kitambo. Naelewa mwanangu.
Umeona? Wewe ni mwanangu sana. Mimi nina imani sana na wewe.
Ndio.
Kilichonileta hapa, unamuona shemeji yako?
Ya, nimemuona.
Unakumbuka kipindi fulani mimi natua hapa sina pa kukaa, ina maana wewe ndio ulinizingatia?
Nikuzingatia.
Hatujawahi kuzulia
Zuliana.
huyu shemeji yako, mimi namwacha hapa mwanangu. Naomba umzingatie. Umeona? Huyu mams naomba akae hapa. Kwa sababu mwanangu kwa umbali Shinyanga nauli kutoka hapa mpaka kule shingapi? Sinaweza nikalipa hiyo kodi. Umeona? Na hiyo hela sina mimi hapa penyewe na nauli tu 15,000.
Hebu subiri kwanza kidogo mwanangu. Mambo kama ni mtihani mgumu sana mwanangu. Wewe mwenyewe unaelewa sasa kama hivi mambo mengine nimeshafanikishwa kwa mimi niko mwenyewe.
Mzee wa Rosi, mzee wa Rosi, mimi naye tumepitia mitihani mingapi?
Sasa nitaishi vipi na shemeji?
Sembuse hili mzee wa Rosi. Shemeji yako kukaa naye na mimi namjua shemeji yako ana maadili, yuko vizuri. Umeona? Huyu mimi nilimuoa, wewe mwenyewe ndio ulikuwepo mshenga pale, ulishuhudia huyu mtoto mpaka tunamchukua, umeona? Kwa hiyo mimi namuamini kimaadili yuko vizuri, wewe pia nakuamini, wewe babako shehe. Umeona mzee wa Rosi? Huwezi kusema kwamba huwezi kunisaidia katika hili.
Sasa sikia mwanangu kwanza kitu kimoja sawa. Bwana mimi hapa mwanangu sasa mtoto wa kiume mtoto wa kike. Unaelewa? Kwa hiyo unaona kama vipi hapo kuna vigesi cha kupata 5,000 5,000 au mimi hapa nikalipa pale siku 5 25,000 akatulia pale. Haiwezekani.
Kaka, siku 5, lakini mimi nimekwambia wiki moja la kufosi. Hapo sikia kitu kimoja. Hiyo mambo ya kulipa gesti mwanangu unaingia hasara. Umeona? Wewe ni mwanangu mimi. Hizo hela za gesti ni bora huyu ndio mazingira ya kula nini unamzingatia nini? Umeona? Mimi tutakuwa tunawasiliana kwa kimeo changu chenye hapa kiko kwa fundi. Nataka niende nikamgaragaje ili tuwage tunajua tunawasiliana vipi. Mwanangu Rosi, usinichoke mwanangu, ili sio mtihani huu. Wewe unajua kabisa mitihani mingapi tumepitia. Sina Lucas Nyenge, sembuse hili.
Sema nini?
Eh.
Familia mwanangu sikupingi hatupingani. Hilo limeisha mwanangu, atabaki hapa kikubwa tu shemeji, yani ile unajua tena tuheshimiane, maisha yaende. Hapa najua maneno yatakuwa mengi kwa washikaji hivyo, lakini kwa kweli mimi nawe tunajua tumetoka wapi, tusaidiana sana.
Kaka, maneno binadamu anayo. Maneno ni kitu cha kawaida. Mama mtu, wewe ni jamaa wangu namwamini sana. Wewe pia nakuamini. Wewe nimekuoa, nimelipa mahari na kujua toka kitambo. Toka unacheza na kina nani wale sijage kina Aisha Mwitu na kujua vizuri. Una mambo ya kunidhalilisha wala nini. Mimi nakuamini. Wiki moja sio mbaya. Mimi narudi hapa na force mazingira yote yanakaa sawa. Huyu ni mwanangu mimi toka kitambo. Utaishi vizuri, utakula hapa, kila kitu kitakuwa sawa.
Shemeji, karibu hapa ndo nyumbani, jisikie huru. Mimi mshikaji akatafuta na wani tu wiki sio ndefu. Kwa mwanangu, tuseme limeisha hili.
Ah. Nakushukuru sana.
Haina noma.
Ah.
Safari njema.
Yaani katika vitu ambavyo sijawahi kujutia kupata rafiki kama wewe.
Ndio. Usiwaze mwanangu.
Ili mwanangu, ili simu ili kopo. Hapo hapa niende nikachukue kinanili kisoswadu changu. Ili mama mwenye nyumba kalibamiza. Umeona, ilibidi maana likaga liko ndani, ilibidi nikauze kwa nanili pale kwa mwanangu fulani pale niforce hata nipate nanili, lakini nacho kipengele. Hapa ninapokuambia nalo kopo inabidi sasa nikauze scraper.
Basi kwa mwanangu limeisha hilo hapo. Wewe naenda, huyu amefika hapo, ina noma, utamkuta kama ulivyomwacha.
Mama mtu, ulisema begi langu umeliacha kwa Juma? Sasa hivi usiku atakuwa bado kafungua pale. Sema kwake sinapajua, hamna shida. Mwanangu mzee wa Rosi.
Kuwa na amani mwanangu. Huyo kafika.
Mamangu. Nakupenda sana. Haya maisha. Mzee wa Rosi.
Poa.
Kwani na amani.
Usindikize basi mwanangu hapo. Mwanangu sana.
Wewe ndo mwanangu mwanangu.
Kuwa na amani mwanangu.
Mimi na amani mwanangu.
Au vipi? Wewe shemu nakuja hapo.
Mke wangu nakupenda eh.
Ah, nakupenda pia.
Haya maisha. Baba.
Fresh mwanangu, tutawasiliana hapo utakapokuwa. Poa, haina noma.
Da, mwanangu Nasi, mbona kanipa mtihani mkubwa hivi? Haya si majaribu haya. Alafu ukizingatia mwezi mtukufu, nafanyaje? Ningemkatalia angeniona mimi sio mwana. Da, acha tuone.
Shemeji, vipi tena hapo?
Kuna vumbi vumbi humu ndani, si ningefagia kwanza, ndo nilikuwa natafakari nifagie.
Jamani, usiku wote ukweli unafanya kitu kazi ya kesho asubuhi kukicha.
Sasa shemeji, sawa na ile vumbi.
Afadhali chini ni bwana kitandani na kuna ni pasafi kabisa.
Lakini huku unaweza katokea nyoka.
Hamna bana, asubuhi ipo shemeji.
Sawa, hamna shida.
Wewe pumzika hapo. Wewe lala hapo mimi. Ah, ni chini hapo.
Kwa nini ulale chini? Wakati kitanda kikubwa.
Sawa, kitanda kikubwa kinaweza kulala sehemu moja mimi na wewe.
Hapana, mimi siwezi nikaruhusu hicho kitu. Utalala tu hapa, mimi nitalala kule, hakuna shida.
Hapana